Mambo vipi? Kwa majina naitwa Moris Makarius, ni CEO wa King Moris TV. Nikukaribishe katika makala hii ili uweze kujifunza, kuelimika na kuburudika. Katika makala hizi utaweza kupata mambo ambayo haujawahi kuyasikia kokote: historia za zamani, makala za siasa, makala za burudani. Yote haya utayapata ndani ya King Moris TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe channel hii. Kaa nami katika makala hii ili uweze kujifunza mambo mengi. Amani iwe juu yenu. Asante. Naam, hali gani mpenzi mtazamaji, nikukaribishe katika makala hii. Makala ya leo tutaenda kuangazia juu ya kile alichokuwa amekizungumza Ladack Chasambi, mchezaji wa Simba. Sidhani kama mmemwelewa tofauti Ladack Chasambi kutoka kile ambacho alikuwa anakimaanisha badala ya kutoa kauli yenye utata pale Singida. Kauli yenye utata ndiyo haitazami vyema katika akili za mashabiki wa Simba. Nadhani mashabiki wa Simba watamuona mamluki baadaye, hata viongozi wa Simba wanaweza kumuhoji na kumlazimisha awaombe msamaha wachezaji wenzake. Chasambi alisikika anasema kwamba hakuna mchezaji anayemtazama kama kioo, yaani role model, katika kikosi cha Simba. Alikwenda mbali zaidi na kutibua mambo kwa kudai katika ligi yetu mchezaji ambaye anamtazama kama kioo chake ni star wa Yanga Maxi Nzengeli. Hapo alikuwa ameharibu zaidi kwa mashabiki wa Simba kwa sababu amemtaja mchezaji kutoka kwa masimu wao Yanga. Ukichunguza kauli ya Chasambi unaweza kumuelewa. Kama Chasambi angekuwa mchezaji anayechezea nafasi ya ulinzi, ungeweza kumshangaa kidogo. Kwa mfano, angekuwa mchezaji kama beki wa kulia, ungemshangaa. Kwa nini kioo chake asiwe Shomari Kapombe? Kama angekuwa anacheza nafasi ya beki ya kushoto, tungemuuliza kama anamuona Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji wa kawaida. Tatizo ni kule mbele. Naamini kule mbele ambapo Chasambi anacheza ndipo ambapo angeweza kumpata mchezaji kioo kwake, na nadhani hata yeye alikuwa anazungumzia wachezaji wanaocheza mbele. Nadhani ndio maana alimtaja Max wa Yanga. Chasambi anamtazamaje Joshua Mutale kama kioo chake, ingali wanaweza au wanacheza nafasi moja, huku Mzambia huyo akiwa haeleweki kabisa kwamba Chasambi amtazame Mutale kama kioo chake. Wakati binafsi naamini Chasambi ni bora kuliko Mutale. Kibu Denis ni mchezaji mzuri ambaye anaibeba Simba kutokana na wakati uliopo. Miaka michache nyuma angepata wakati mgumu kuingia katika kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa sasa anacheza, anaweza kuwa anatamba kutokana na wachezaji walioko, lakini sio kwamba yeye ni bora sana. Fikiria mfano Jean Charles Ahoua ana namba nzuri uwanjani, lakini hata mashabiki wa Simba wamekuwa wakimzomea na kushindwa kumwelewa. Wanaona makosa mengi kwake kuliko na draba yake. Leonel Ateba na Steven Mukwala hadi leo wanatuchanganya mawazo. Leo wako hivi, kesho wako vile. Hakuna ambaye hadi sasa ameweza kuaminika na anastahili kushika safu ya ushambuliaji wa Simba. Kuna wakati wanatuonyesha mauzauza na kuna wakati wanatuonyesha kiwango bora. Kwa nini amchague Max Nzengeli? Una mtazamo gani juu ya makala hii? Niandikie sehemu ya comment. Kwa nini Ladack Chasambi alimchagua Max Nzengeli? Nini maoni yako? Hadi wakati mwingine, jina langu ni Moris Makarius. Amani iwe juu yenu. Asante.